Simba WYDAD tunawamalizia kwa Mkapa. Wawakilishi wa Tanzania katika Ligi ya Mabingwa Afrika Simba wamejipanga ndani na nje ya uwanja kuhakikisha wanamaliza wapinzani wao WYDAD Casablanca nchini Morocco. Timu hizo zinatarajiwa kuvaana saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Mara baada ya mchezo huo, timu hizo zitarudiana tena Aprili 29 mwaka huu ugenini Morocco katika mchezo wa pili. Katika mchezo huu Simba wanahitaji mabao mengi zaidi ya matatu ili kuwaongezea presha WYDAD Casablanca watakaporudiana ugenini. Hapa tunakuletea mahojiano na meneja ya habari wa Simba Ahmed Ally akizungumzia maandalizi na mikakati ya ushindi kuelekea mchezo huo. Kuhusu mchezo wa WYDAD Casablanca amesema hivi na nukuu maneno yake: "Lipo wazi hili ndiyo mchezo mkubwa wikendi hii Afrika kwa sababu inakwenda kumkutanisha Simba na bingwa mtetezi wa Ligi ya Mabingwa Afrika, ambapo Afrika wote waishi wa Afrika na nje ya Afrika. Kikubwa ni kutaka kujua Simba atafanya nini mbele ya WYDAD kwa kumvua ubingwa, na ndiyo maana mechi hii imepewa hadhi kubwa wikendi hii Afrika. Mchezo wetu dhidi ya WYDAD Casablanca utachezwa saa 10 kamili jioni, na hii baada ya kupangwa muda huo, na tunafahamu michezo yetu yote ya makundi tulicheza saa 1 usiku, lakini mchezo wetu huu utachezwa jioni. Kwa hivyo hii ni fursa kwetu, ukizingatia itakuwa ni siku ya Eid el-Fitri. Tunaamini kuwaona mashabiki wengi wakijitokeza katika mchezo huu. Uzuri ni kwamba hamasa ya mashabiki tumeianza mapema kuelekea mchezo huu ambao unahitaji mashabiki wengi wa Simba kujitokeza kwa wingi uwanjani kwa ajili ya kuwasapoti vijana wetu, kwani shabiki ni mchezaji wa 12. Hivyo ninataka kuona kila mwana Simba siku hii anafunga mlango wake wa nyumbani na kuja kutusapoti uwanjani. Lengo letu ni kujaza uwanja kwa mashabiki 60,000, amesema Ahmed Ally. Alipozungumzia kuhusu VAR itaonyesha ushindi nyumbani, amesema hivi na nukuu maneno yake: "Mchezo wetu huu robo fainali utachezwa ukiwa na video ya assistance referee, yani VAR, hivyo hakutakuwa na maamuzi ya utata katika pambano hili ambalo tunahitaji ushindi kuliko kitu chochote. Na uzuri utaratibu umeshaanza na waamuzi wote wa VAR tayari wamewasili kuanzia tangu Jumatano, ambao wote wanatokea nchini Misri, amesema Ahmed Ally. Amemalizia kuhusu kuitaka rekodi ya kuwavua ubingwa WYDAD, amesema hivi na nukuu maneno yake: "Katika msimu huu hakuna kitu kingine chochote tunachokitaka zaidi ya kuwavua ubingwa WYDAD Casablanca katika msimu huu. Hilo linawezekana kwetu, kwani sisi ndio wageni wa kuvua watu ubingwa. Zamalek anatujua, tumempelekea pumzi ya moto tukamvua ubingwa 2003. Hivyo mashabiki wa Simba wasiogope, wajitokeze kwa wingi. WYDAD amekuja wakati ambao tuna uchu wa kumvua ubingwa. Ni mgumu, lakini kama ambavyo imeandikwa Champions, basi tunamvua mtu ubingwa msimu huu. Hakuna kitakachoshindikana. Katika msimu huu Simba malengo yetu ni ubingwa wa Afrika. Tukisema hivyo wanadhani somo ni kali, lakini malengo yetu yatatimia, iwe mwaka huu, mwakani au mwaka kesho kutwa, amesema Ahmed Ally. Kwa upande wake, kocha mkuu wa Simba Brazil Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho alizungumzia maandalizi ya mchezo kwa kusema hivi na nukuu maneno yake: "Nimekaa na wachezaji wangu na kuwataka wasahau matokeo ya Kariakoo Derby na badala yake akili na nguvu tuzielekeze kwa WYDAD Casablanca. Ninaamini mchezo utakuwa mgumu, kwani tunakwenda kukutana na mabingwa watetezi wa Ligi ya Mabingwa Afrika, hivyo hautakuwa mchezo mwepesi kwetu. Tunakwenda kucheza dhidi ya WYDAD Casablanca tukiwa tunawaheshimu wapinzani wetu hao. Tayari tumeanza maandalizi ya mchezo huo ambao ni lazima tupate matokeo mazuri hapa nyumbani kabla ya kurudiana nao Morocco, amesema Robertinho.
Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na tupate taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.